Hiyo picha unayoiona hapo, kijana huyo anafahamika kwa jina la Bosi ya Mboka, lakini karibia watu wengi sana waliowahi kusoma naye wanamwitaga Lusongo. E bwana, huyu mwamba ni mmoja wa wapambanaji, vijana wapambanaji wanaopambana sana. Kijana huyo toka zamani tu alikuwa ni mmoja wa vijana wapambanaji sana ambao walikuwa wamejikita sana na mambo ya kusafiri safiri. Ni kijana mpambanaji aliyetoka katika maisha ya harakati na kujituma bila kuchoka. Aliwahi kuishi Nyarugusu, lakini kutokana na shughuli zake nyingi, mara kwa mara alikuwa akisafiri kati ya Nyarugusu na Dar es Salaam. Hakujulikana sana, lakini bidii yake ilimtambulisha yeye mwenyewe. Leo hii anaishi Marekani ambako amefungua duka lake la kuuza mboga na bidhaa halisi kutoka Afrika. Duka hilo lipo Missouri, mji wa St. Louis, likiwaunganisha Waafrika na ladha ya nyumbani. Hii ni safari ya mpambanaji na matokeo ya kazi na maono. Huyu kijana kama jinsi tena ambavyo tulivyosema awali kuwa anafahamika kwa jina la Bosi ya Mboka. Amefungua duka lake la kuuza mboga, yaani amefungua duka la chakula liko hapo Missouri, maeneo ya St. Louis. E bwana, ukiwa upo hapo basi nahisi kuhusu chakula kutoka Afrika hutokikosa tena, kwa sababu tumesikia kuwa hapo Missouri kulikuwepo na changamoto nyingi sana ya wakazi wa watu wa kutoka Afrika kuwa walikuwa wakipati kwa wakati chakula hicho, mboga hizo, samaki, bidhaa mbalimbali, na tayari ameshaweka kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri tu siku atakayokwenda kuizindua, na nahisi kuwa duka hilo tayari limeshafunguliwa, lakini tunasubiri uzinduzi tu. Kwa hiyo ukiwa upo maeneo ya Missouri, duka lipo hapo hapo. Kwa hiyo usihangaike tu, tayari sasa hivi tutakuja, tutakurudia tena na tutakupa location halisi kuhusu duka hilo lipo wapi. Eh bwana, tusapoti bwana, nunua bidhaa yako, furahia. Hii ni OMRIAMA JL, na ukitaka mawasiliano naye basi unaweza ukamfollow kwenye Instagram yake ukaandika tu Baba ya Mungu. Asante.